Kimezingatiwa. Karatu people. Karatu wera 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 Karatu wera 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 wera. Kama tangu kufuate ko. Kala ubada riba. Ubada bati. Marisar ba Karatu gar wani film ko. Sirar ko ka diriwa film. Kala lai lalai. Ay amma ahmad. Ay shigar ka ni ka sura aita o ga oro ka khoro na se tare samlu angirte. People. Arasala ya wa kumisare akadisi wa kala lagu arewa lakini khor Karatu kunga ma o inda dandu tiye. Dandu ka shigar ya kunga ma o inda ini Karatu ma o inda. People. Watu wa Karatu sikilizeni. Mimi nimetoka Manyara kuwatia moyo. Na nimetoka Manyara kote nilikokuja mpaka hapa. Sijaja kulalamika kuhusu habari ya CCM. By the way, kimsingi hakuna chama kinaitwa CCM Tanzania. Chama cha siasa ambacho kipo Tanzania sasa hivi ni jeshi la polisi. Hata wao wanajua. Ama Karatu ninyi mnasemaje? Tunapoendelea kumwabudu mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, tunakosea? Sisi tunaabudu Mungu aliye hai, sio? Hatuabudu sanamu. CCM ni sanamu na alishakwenda. Hatuwezi kila siku tukawa tunalalamika. Hii nchi sio ya shangazi wao. Hii nchi ni ya kwetu sote. Karatu, sikiliza. Wakati tunasoma shule tulifundishwa tunu za taifa, sio? Tunu ya kwanza ya taifa uadilifu, sio? Tunu nyingine utu. CCM wana utu. CCM wana utu. Ni mtu gani anaweza kukusanya kodi yako, hatengenezi barabara, wanakaa vikao wanakula hiyo pesa? Ni mtu gani ambaye vyama vya siasa vyote viko huru, vimesajiliwa, vinafanya siasa, kwa sababu tu ya kigezo cha kujiweka madarakani anasema chama fulani hawafanyi? Wanamkamata mwenyekiti wetu wanamweka ndani kwa sababu mwenyekiti wetu ni mwadilifu na mwenye utu. Kwenye utu ambao tumefundishwa sisi tunu za taifa, ukisoma ziko kama sita hivi, sio? Ya kwanza ni utu, ya kwanza ni uadilifu na uzalendo, sio? CCM ni wazalendo, CCM ni wazalendo, CCM ni waadilifu. Utu pekee wanaojua CCM ukisoma kwenye hizo sita ni kuongea lugha ya taifa. Hii Kiswahili wanaongea tangu maleko mtia. Basi unaona mwenyekiti wetu wa wilaya hapo wakili kwa ina hema. Karatu tukubaliane. Mimi naomba tukubaliane. Tusirudi kwenye kulalamika. Tulikofika twende mbele. Makamu mwenyekiti ametutangazia wa taifa. Mawakili tunao hapa. Maandamano ni haki. Tukishinikiza serikali haramu iliyojiweka kwamba watoke Ikulu. Sisi hatuombi barabara, tuwatoe kwanza Ikulu. Nani amewaweka? Ninyi mlioweka. Tutaombaje barabara kwa ambaye hatumtambui? Karatu nani alipiga kura hapa? Nyosha mkono juu. Kuna aliyepiga kura? Wale wasimamizi wa uchaguzi wale, ilifika hatua kilivyowaka, alafu wanasema Chadema ndio walisababisha hiyo. Wanamwambia Chakwera, si huyu aliyetoka SADC, wanamwambia labda ni Chadema. Alafu wanatuambia unajua msiseme vile vifo na watu waliouawa. Aliouawa nani? Aliouawa nani? Mbona hawatuambii? Tukisema vifo lakitala malaka la kufiba makala baba kujua kufimba basi kule ya atani ako pia tukisema wanakoa people Karatu people for Karatu mabalua Arab. Nchi hii inatakiwa kupata watu wenye ujasiri kama watu wa Karatu. Tunatakiwa tuungane, tutengeneze maandamano ya nchi nzima kushinikiza watoke Ikulu.
Tukiandamana, ambayo maandamano yako kwa mujibu wa katiba, mbunge akichaguliwa, rais akichaguliwa, akienda anashika katiba aturbasiri, alafu anashika kitabu cha imani yake, kama ni Biblia ama kama ni msahafu, anasema niko tayari na naapa kulinda. Ameapa kulinda nini? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema maandamano ni haki ya raia. Sisi tunaweza kuandamana, tusimdhuru mtu, tunaandamana kushinikiza kudai haki. Peoples. Sasa sikilizeni Karatu na ujumbe uwafikie. Safari hii hatutanii, sio? Na wanawatishia wanasema tutawaua tena. Kwani nyinyi mtabaki milele? Nyinyi hamtakufa? Lissu nani atatangulia? Na kwa njia gani? Hata ninyi ambao mnaiba hela za wananchi, si mnaweza mkafa kwa ukimwi? Si mnaweza mkaenda mkafanya huko ngono mkafa? Kwani hamtakufa? Sisi bora tufie kwenye haki Karatu. Nimekuja kuwaambia Manyara tuko tayari na tumeamua kuungana ninyi Karatu, na tutaungana na nchi nzima kuhakikisha mwenyekiti wetu ambaye ni mzalendo na ambaye ni msema kweli anatoka kule gerezani. Lissu hajagombana wala hajafumaniwa, hajakutwa na mke wa mtu, hana kesi ya mpaka wa shamba. Ana kesi kwa sababu Lissu ana akili. Lissu yuko tayari kuwasaidia Watanzania, kuwaambia hapa kuna giza. Hao wana wa giza wanataka wote Watanzania tubaki kwenye giza. Karatu tukatae, Karatu tukatae hiyo. Because na kama mtanikubalia mwishoni, na kama mwenyekiti wa kanda atanikubalia mwishoni, sisi kama Chadema tuongeze tunu ya saba kwenye nchi hii, awe ni Tundu Lissu. Wangapi watakubali? Because Arba Karatu, na sio ninyi tu, matajiri wa nchi hii asilimia kubwa wanawachangia CCM fedha, alafu wanatuambia sisi tuko pamoja, tuko pamoja. Baadhi zao zote zimeozea store, na hiyo hiyo CCM walioichangia na hawawasemei kokote, bado wamekaa kimya, wanatuambia wakala mambo ya stakabadhi ghalani ka sisi ambao mnamsakala. Tunahitaji kuungana Karatu, tunahitaji kupambania utu wetu, tunahitaji kupambania uhuru wetu. Uhuru wa mtu una thamani kubwa kuliko mali, ama namna gani? Wangapi wananielewa Karatu? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, tumeni salamu Tanzania nzima people. Unajua leo tuna hamu wote, leo tubakishiane. Naomba niwahakikishie wengine anair kutubina hadha safari ya kunyengeza aliki mama wa kwailite maayo ajira kontero an isaba ngorongoro bawa ni gefela azi hanganis mu'e kutiga baqi wa baqa makhafu human alafu lazima kama mkutano di sailo dadi rishemeri galaiya muka hela kan duka burim hususan ko tebati udano ai alafu we kura ga tahika funga baka ka mwenyekiti kwa mwenyekiti kumtu kwa kuruwe hebo kura vitu Karatu umesahau kilivyowaka, alafu wanasema hayo msiseme, wanasema mkisema nyendo mkiwa sisi tuliwasha mwenyekiti Tundu Lissu yuko nani?
Nakupa hii itakuwa imemaliza. Yaani hizo unaweza kuupload hata baadaye baadaye ukiona haifai utaitoa. Sasa hivi hizi kama zikae.
Sisi tumewasha wakati John Heche yuko ndani. Ukimnyima mtu uhuru wake, iko siku atautafuta kwa namna yoyote inayowezekana. Kwa hiyo CCM mjue hilo, na nyinyi polisi mjue hilo, kwa sababu mmenikubalia kwamba, na kama mwenyekiti wa kanda atakuwa amenikubalia kwamba tunu yetu ya saba kwenye nchi hii atakuwa Tundu Lissu, kwa kweli mimi leo nitalala tena Karatu. Fikiria, jaribu kufikiria, mtu anakunyima uhuru wa kusema ukweli. Mmesahau juzi Hai Petroli walisemaje? Wana mafuta ya kutunza nchi kwa muda gani? Miezi mingapi? Baadaye baada ya siku ya tatu wanasemaje? Hao watu tukisema hawana akili tutakuwa tunawatukana ama ni kweli? Tukisema hao watu ni uongo na wafitini ni uongo ama kweli? Tukisema hao watu ni karakana ya shetani ni uongo ama kweli? Karakana ya shetani Kwako ndugu yangu, nitakushauri uende ukazini na mke wa mtu, dhambi hiyo. Hao watu wamevuka kwenye zile dhambi zile zile ambazo tumezoea, uongo nini. Hao watu wako kwenye dhambi ya kutoa utu na roho ya mtu. Because watu wa Karatu tuagane. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu cha kushangaza tu. Mimi jana nilikuwa hapa Karatu.
Funga hizi
Mkuu wa polisi wa hapa anatuambia, anamwambia Chadema Karatu, leteni nakala ya hukumu ya mahakama.
unaweza ukaanza na hii afu kafuata na na hizi tatu
Yeye anaishi kwenye handaki. Haya mambo si yalifanyika hadharani?
hizi nne ndio muhimu.
Yeye hajaona. Sasa naomba nitume tu salamu kwa mkuu wa polisi wa Babati. Anza kutafuta hiyo nakala ya hukumu mapema kabla mimi sijarudi mkoa wa Manyara. Mimi wala sitakuletea. Lakini mwisho nafikiri huyu mkuu wa polisi hapa anatumia kiswaswadu. Mwenyekiti utaniunganisha naye, nitamnunulia iPhone 16 ili aone dunia inakokwenda. Because haiwezekani wakati wa kura zinaibiwa wanakimbia na masanduku. Wengine na sio vizuri sana alikuwa. Wengine waliovaa zile t-shirt ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wengine kina mama walikimbia wakiwa wamevaa sindiria, t-shirt walitupa.
Ndio clear
Kuliko wako walitupa, wanaogopa kufa. Kwa nini? Watu wamechukia. Sasa tunawaomba watu Karatu, tukiwaalika kwenda kwenye maandamano ya kudai haki, yetu ni waalike. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari Karatu? Hivyo hata huko nyuma we nyosha mkono tu. Kwa sababu mbaazi yako yenyewe imeozea ndani. Stakabadhi ghalani unalima mwenyewe. Aimato anlafur awe kai dahas kai hes kai kakanus bana hesa serikali kai sisi ndio tunanunua. Alafu wananunua gati ni kunge ni satori. Kwa kunga kunga ni helika. Hapo fi susesi na bila shule na kungu gus. Na kunga gus kubra shuidi ya kitabah shuidi wa to hela ne ba to serikali tukaitana. Ami aiwa kunga ba musika polisi kana kile basi.
naomba hizo kava zako kwenye hiyo.
Because
Simeshamaliza kukopa.
niendelee ama niishie hapo?